Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa na dakika moja, naomba mkubali itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana CCM, na najua hapa ndio nimekosea kuwaita ndugu zangu wana CCM, na kesho nitashambuliwa kwenye magazeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hili makusudi. Mimi ni muumini kabisa wa msimamo kwamba siasa si uadui, na mara nyingi na kufuatilia sana katika hotuba zako unazidi kusisitiza kwamba wewe ni rais wa wote. Unazidi kusisitiza maendeleo hayana chama. Ninawasihi wenzangu wote wanaoshindana na CCM wajue kwamba kusema kweli CCM linatisha. Kwa hiyo tusitumie muda mwingi kuliangusha. Na ukitaka kuliangusha ujue na wewe umekaa wapi, lisije likakuangukia ukapotea kabisa. Lazima tukubali sisi wote ni Watanzania na mama yetu ni Tanzania. Kwa hiyo mwanasiasa yoyote anaishambulia Tanzania, huyo ndio adui wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba CCM ituongoze kwa jambo moja. Ifanye vyama vyetu vya siasa visiwe viwanda vya matusi. Umehimiza viwanda vya watu wafanye kazi, umehimiza viwanda tupate mali, hujahimiza ushindani wa siasa ni kushindana kwa matusi. Hilo jambo tuliache wa Tanzania, na nyinyi CCM mnaweza mkatupa mfano, na mfano wenu utatisha kama mnavyotisha na kupendeza leo. Unajua, huu ni mkutano wako Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukinipa nafasi nitazidisha maneno, na mimi ningependa tu kumalizia kuutakia mkutano huu matokeo mema, kukutakia wewe ushindani mkubwa. Tunakuhitaji kwa yale uliyofanya kwa muda mfupi, pamoja na ndugu yangu yuko hapa Rais Kikwete mstaafu, anajua kasi yako ya kuendesha nchi hii haina mfano. Kwangu nasema go for it, endelea kutusukuma kwenye maendeleo. Ndugu zangu, nawatakia mkutano mwema, natakia viongozi wote watakaochaguliwa leo kwa wachaguliwa kwa uzuri, na wenzangu wale ambao tunaoshindana, nawaomba kitu kimoja, Tanzania kwanza, na tuache mchezo wa susia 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 kila wakati. Hatuwezi kufika, hatuwezi kuiondoa CCM kwa mfano huu. Asanteni.
Asante sana Mzee Cheyo kwamba susia susia sio nzuri. Asante sana.